Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ujumbe wa Rayvanny kwa Diamond Platnumz, hakuna anayefanikiwa akakosa maadui. Hicho ni kichwa cha habari tu ndugu zangu. Ni msanii kutokea lebo ya Wasafi Classic Baby, WCB, Rayvanny Vanny Boy. Of course huyu jamaa wote tunafahamu kwamba yupo London sasa hivi nchini Uingereza kwenye mishe zake za muziki. Of course hao jamaa wana harakati nyingi sana. Tunaona pia Harmonize naye pia yupo kwenye maandalizi ya show kule nchini Rwanda. Do. Na mshikaji yupo kule Uingereza. Imekuwa ni muda sasa. Kama unakumbuka kwenye ile interview ya Zuhura Yunus, tuliona jinsi ambavyo wanacheza makurusa wote kwa pamoja, baadaye wafanyakazi timu ya BBC ikaja pale, the way ambavyo ilikuwa na dance, ilikuwa ni kitu kizuri sana. Until today tunazungumza mshikaji, bado hatujapata taarifa ya kurejea kwake Bongo. Na hata ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram, posti ambayo ameposti before ya hii ya Mondi, Rayvanny ameandika Chicago tarehe 24 mwezi wa 3 2018, save the date. Akaweka emoji fulani hivi nyeusi za fire kumaanisha kwamba mambo ni moto. Akaweka hashtag Rayvanny USA Tour. Mshikaji yupo tour kule kama jinsi ambavyo nakwambia. Sasa tunafahamu kila ambacho kinaendelea kwa Diamond, bosi wake na Rayvanny. Rais wa WCB Diamond kuhusiana na kufungiwa nyimbo zake mbili, kwamba msanii tena ukifungiwa nyimbo zako nchini hauruhusiwi kuziperform nje ya nchi. Aliwaka kwenye interview na Lil Ommy ndani ya Times FM, lakini tuliona jinsi ambavyo majibu ya Waziri Shonza alikuja baada ya kupigiwa simu tena ndani ya Times FM. Tumeona Waziri Mwakyembe alivyokuja amewaka. Tumeona barua pia kutokea kwa wizara yenyewe, maneno ya Waziri Mwakyembe yakinukuliwa kwenye barua, jinsi ambavyo hawajapendezwa na njia ambayo anaitumia Diamond kulalamika kuhusiana na hiyo kesi. Sasa msanii anayefanya vizuri anatamba na wimbo wa Tiptoe ambao amefanya remix kwa pamoja yeye Jason Derulo pamoja naye French Montana, wanakuambia Tiptoe. Of course ni wimbo ambao umempeleka kimataifa zaidi Rayvanny, na hii ikidhihirisha uwezo ambao ameufanya kwenye huo wimbo pamoja na ile tuzo ambayo alichukua mwaka wa jana 2017 BET. Sasa msanii huyo Rayvanny amefunguka mambo kadhaa kwa kila anachopitia kwa sasa Diamond Platnumz katika muziki wake. Mwimbaji huyo ameeleza kuwa hakuna anayefanikiwa akakosa maadui, na ndicho kinachotokea kwa Diamond kwa sasa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny ameandika maneno, yani ameandika ujumbe mrefu sana, alafu ni ujumbe ambao pia una vitu fulani hivi, yani ukijaribu kusoma kwa karibu utapata kitu. Naomba ninukuu kama ilivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Rayvanny ameweka picha ya Diamond Platnumz akiwa na begi, I think ni airport fulani hivi, I don't know alikuwa anasafiri akielekea wapi. Na kwenye caption ameanza kwa kuandika, kuna vitu pengine unaweza ukawa unapatia au vingine unakosea, sitaki kuongelea hilo kwa sababu wewe nawe ni binadamu, ila kwenye kusema ukweli nitasema. Akaweka alama za mshangao kama 4 hivi, si kwa sababu wewe ni bosi wangu, hapana, alama ya mshangao kama 3 hivi. Ila mara nyingi thamani ya mtu na umuhimu wa mtu wengi wanajua akishaondoka. Mziki ni kazi na ni ajira, namaanisha kuna familia nyingi zinaishi kupitia huu muziki. Diamond katika wasanii wote umekuwa chachu ya kuongeza thamani ya muziki, na kupitia wewe naamini wengi wanafanikiwa. Kujitoa kwako, kuamini katika umoja na pia kuthubutu ndiko kunafanya unafanikiwa. Ushaambiwa hujui kuimba ila ukaimba ukafanikiwa. Ushaambiwa unavimba unaigiza maisha, lakini sasa unaishi hayo maisha. Hakuna anayefanikiwa akakosa maadui, ndivyo dunia ilivyo. Mimi ulinisaidia, ulijua shida zangu, naamini Mungu alikutumia wewe ukawe mkombozi wangu. Kwa hiyo kumbuka, ili mbegu yote lazima ioze. Sina muda kumsema mtu, ila nakupa moyo, fanya kazi Simba. Kama wewe unaamini katika upendo na sio chuki, vita na matusi, just comment love. Yani kama unaamini katika hicho ambacho Rayvanny amemaliza nacho kwenye ujumbe wake huo, basi andika neno love kwenye maoni. Akamaliza hivyo Rayvanny. Tumeona wengi jinsi ambavyo wamekuja na kupongeza ujumbe wa Rayvanny, wanamzungumzia kwa upande mzuri Diamond. Lakini namsoma hapa Alfred_Sylvester ameandika, Mondi kaitangaza nchi mahali ambapo jina la Tanzania lisingefika. Natambua mchango wa Diamond Platnumz, Simba wa Afrika na Simba kijana wa duniani. Naheshimu sana kazi zako, heshima kwako kaka, pigeni kazi, msitazame majungu. Lakini mshikaji amecomment love. Sasa kuna mshikaji Hapa nilikuwa napitia ujumbe, yeye amefufua makaburi mengine ya zamani. Anyway, ngoja nikuhusisha na hii comment ya mshikaji anatumia Yona Malaki. Yeye ameandika Chibudi Chibude Simba, wakasema karanga sio zako, mara sijui nini. Wewe usiwasikilize, songa mbele. Malengo yako ilikuwa kuipeleka Bongo Flava kimataifa, na kweli umefanikiwa kutokana na kwamba huna roho ya korosho, na ndio maana Mungu anakufungulia milango. Simba atabaki kuwa Simba, sikomi sikomi licha mateso haya. Akawa amemaliza hivyo. Haya bana, mambo ya Diamond karanga nini, kwamba mshikaji ni balozi tu. Anyway, basi nawe pia unaona nafasi ya kutoa maoni yako chini ya video hii kuhusiana na ushauri wa Rayvanny kwa bosi wake Diamond Platnumz kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mimi na sign out, sina ziada. Naitwa Madi Rashidi, natumiaga Twitter pamoja na Instagram. Natumia Madi Rashidi _HD.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.